Nilimshuhudia jamaa mmoja akitembea kwenye baskeli, anaendesha baskeli juu ya maji, baskeli ya spoti. Mara akafika sehemu akairukia ile baskeli akaanza kuendesha. Kuna sehemu moja hapa tulipo inaitwa Ncherere. Wanaume ndo wanakaa, wanawake hawakai kwa sababu moja. Tumekuta yako hivyo kwa mababu zetu. Maana mwanamke tumekuta enzi ya kwanza wanadai alipoenda aliingia hezini ya kutoka. Kumjulia kiboko kwamba alipita, anaweza akapita usiku msimuone. Lakini mitumbu yote hufunikwa, ambayo unakuta ile mitumbu iliyokuwa ziwani unakuta imefunikwa. Katika ziwa kuna majini. Kitu kilichoko majini ni cha majini. Hata ukikiona uwezo ukakiongea. Mfano hususa kama samaki. Majini huwezi ukaita samaki. Tunaita mtoto au mboga.
Leo na ripoti kutoka kisiwa kimoja nchini Tanzania. Hichi ni kisiwa kinaitwa Kome, kinapatikana mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema. Niko hapa na timu nzima ya Habari Plus. Tumeweka kambi hapa kuweza kuzungumza na baadhi ya wavuvi ambao wanapatikana katika kisiwa hiki. Wana mengi ya kuzungumza na wewe Mtanzania ambaye unatutazama saa hizi kupitia Habari Plus. Miongoni kati ya vitu ambavyo tutaenda kuzungumza nao kutokea hapa kisiwani ni changamoto ambazo wanakutana nazo wao kama wavuvi, lakini pia mafanikio yao kama wavuvi, na ni kipi ambacho wanaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kuwafanyia wao kama wavuvi katika eneo hili. Tayari niko na mmoja kati ya wavuvi ambao wanapatikana kisiwani hapa. Miongoni kati ya story ambayo wamejaribu kushare na mimi, amewahi kukutana na mtu ambaye anaendesha baiskeli juu ya maji ndani ya hili ziwa Victoria. Lakini pia ndani ya kisiwa hichi kuna eneo moja ambalo wanakaa wanaume tu, wanawake hawakai ndani ya kisiwa hicho. Utafahamu zaidi ni kwa nini wanawake hawakai ndani ya kisiwa hicho. Endelea tu kufuatilia Habari Plus kwa sababu tayari mimi moja kwa moja naenda kuzungumza na huyu mvuvi ambaye anapatikana katika kisiwa hichi. Bana blaza, mambo vipi?
Ah, safi bana, habari bana.
Salama. Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Lucas Lazaro Elo Masala, au jina zoelefu wanaloniita hii center naitwa Masala.
Masala.
Ndio.
Wewe ni mvuvi katika eneo ile kwa miaka mingapi sasa hivi?
Mimi ni mvuvi wa muda mrefu, leo yapata miaka 13 niko katika ile eneo.
Miaka 13.
Ndio.
Si jambo dogo.
Ndio, kweli kabisa. Nimevua katika uvuvi wa aina nyingi, dagaa, mitego za nyavu, ikiwemo kama ndoano, migonzo. Ni vyote niko zoelefu, ikiwemo kama kuloa. Mambo mengi nimepitia kama ya uvuvi ili eneo.
Sawa, katika kila kazi basi huwa kuna vitu ambavyo ni changamoto pia kwenye kazi. Kwa kazi hii ya uvuvi ni changamoto gani ambayo kubwa mnakutana nayo wavuvi katika eneo hili? Kazi zenu.
Mfano, changamoto zipo kama tunazozifahamu, changamoto labda za upepo, changamoto kama kukutana na viboko, na changamoto zingine kukutana na mambo ya maji sasa ambayo yamewekwa na Mungu. Zipo nyingi tu tulizokumbana nazo, naweza nikasema hivyo.
Sasa mimi nataka unipatie mbili kama sio tatu ambao umeshakutana nazo mweziwani wakati uko kwenye harakati za kutafuta riziki na vitu kama vile pale.
Mfano katika hili eneo tunalokaa hili, siku moja nilikuwa nimeenda kuvua maji. Kuna sehemu moja ukiwa hapa wanaita Singo, uziwa wa Singo. Changamoto nilizozipata, nilikuwa nikibuga maji, nilimshuhudia jamaa mmoja akitembea kwenye baskeli, anaendesha baskeli juu ya maji. Lakini sikuelewa kwamba yule mtu alikuwa na yukoje au ni mtu aina gani, lakini mkao wake alikuwa kama sisi tulivyo hivi, yani mwana kijana, yani kijana
Yaani uliona mtu kwenye haya maji anaendesha baskeli.
anatembea juu ya maji huku ameshikilia baskeli ya spoti. Mara akafika sehemu akairukia ile baskeli akaanza kuendesha. Changamoto nilizowahi kukumbana nazo katika ile ziwa.
Wewe baada ya kuona vile ni kitu gani ambacho ulikifanya?
Hatukufanya kitu chochote, maana katika wavuvi wote, idara ya wavuvi tu waga tumejiwekea imani za kwamba maji haya kuna vitu vilivyowekwa na Mungu, sio vya kwetu sie. Unaona, kuna vitu vilivyowekwa na Mungu. Changamoto kama hizo unapoziona sasa hivi vile, unakuwa mkimya, wala hata mwenzako huwezi ukamwambia, maana kwa jinsi tulivyokuta masharti yako ndani ya hili ziwa. Hususa kama juzi juzi wakati natoka ziwani nilikumbana na nyoka kubwa ikipandilia kuja kwenye mtumbwi nilikokuwa natoka mimi na yenyewe inakuja nyuma yangu. Yale ndio changamoto zilizoko huko ziwani, ukiwa ziwani kule.
Hiyo nyoka ilikuwa anapanda kwenye mtumbwi, yani kamba ile ya mtumbwi ambayo inarusha nanga.
Unaporusha, tulikuwa tumerusha nangi ikaja inapanda ile kamba kupandilia kama inataka kuja kwenye mtumbwi, lakini nilipokaribia ikaangukia majini na ikazama ikaenda. Ndio tulichoona hicho ziwani huko.
Ah, mbona ni hatari sana.
Sasa huwezi ukajibu kwamba ni hatari wakati ni mambo yaliyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Hususa wengine waga yanapanda hadi kwenye mtumbwi, unaweza ukaangukia hata majini kwa kumuogopa, maana si ni yale mambo ya Mungu.
Inasemekana kwamba watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba ili uweze kuingia ziwani ni lazima labda uwe na dawa ama Yaani kuna imani fulani hivi za kishirikina ambazo utumie ili uweze kusurvive pia kwenye hilo ziwa. Bila hivyo labda huenda ukapotea mapema sana.
Zile tunaona mwandishi ni habari kama za watu kulingana na imani ya mtu. Maana kuna mtu mwingine kweli anaamini dawa, kuna mtu mwingine haamini dawa. Lakini tunachojua katika ziwa kuna majini. Na labda tuseme hivyo, maana kuna mazingara, yani unaweza ukasema vile. Kwa sababu kuna vitu vya ajabu vya aina yake. Hata hususa sisi wavuvi tulioko hapa, waga wote kabisa unavyotuona hivi, tunajua kwamba kitu kilichoko majini ni cha majini. Hata ukikiona uwezo ukakiongea. Mfano hususa kama samaki, majini huwezi ukaita samaki. Tunaita mtoto au mboga. Uwezo ukaita nini? Samaki.
Hii ni kwa nini mkiwa kwenye maji hamwezi kuita samaki?
Ni zile imani tulizozikuta kwa wazee walio tangulia.
Sawa, wakati nimefika kwenye hichi kisiwa nimekutana na story moja au habari moja inasemekana kwamba kuna sehemu ambayo wanawake hawapo kabisa kwenye hichi kisiwa.
Ndio.
Ni wewe kama mvuvi najua unalifahamu pia hilo eneo.
Mimi ni mkaaji wa hapa, hilo eneo nalipata. Kuna sehemu moja hapa tulipo inaitwa Ncherere. Ncherere hizo ziko sehemu mbili, kuna Ncherere kubwa na Ncherere ndogo. Vile sio visiwa, ni mawe yaliyojitokeza juu ya maji au miamba iliyokaa juu ya maji. Ni sehemu kubwa kidogo. Zile sehemu wanaume ndo wanakaa, wanawake hawakai kwa sababu moja. Tumekuta yako hivyo kwa mababu zetu. Maana mwanamke tumekuta enzi ya kwanza wanadai alipoenda aliingia hezini ya kutokamo. Yaani maisha yale yaliendelea hivyo, hususa kule ukishaenda vitu vilivyoko kule, cha kwanza kabisa kinachoshangaza ni panya kwa wingi. Yaani panya wengi hawana idadi. Ina maana ya kwamba ikifika ile saa 1 usiku unaweza yaani ukahisi hata kuliwa miguu. Cha pili, labda mwandishi, kule unapofika yale mazingira, yaani ndege kwa wingi wa aina nyingine ambao wako katika hii, kama hii sehemu ya kando kando ya ziwa kwa huku, maana wao wanakaa maji marefu. Ndio yale mazingira yale yaliyoko huko. Sasa tunaendaga hivyo, wanawake waingii kwa ajili ya nini? Ya imani walizozikuta. Maana wa kwanza kwenda kwa wanadai alikufa, hata mimi sikuwepo, lakini wa pili na yeye ndio hivyo, watatu wakaogopa, hawajui kwamba kinacho waua ni kitu gani. Labda
Kwa historia fupi ni kwamba kule hakuna mwanamke yoyote.
hakuna kabisa na hafiki na wanawake. Ngoja nikwambie, mwanamke siku moja wakikosea hata upepo nani mtumbu ukasogea ile sehemu ukiwa na mwanamke, huvuma upepo wa ajabu mkubwa sana. Hiyo siku inaweza ikasababisha ukavuma upepo wa ajabu kwa mazingira kama yale.
Hebu tushare kidogo experience. Umewahi kufika kwenye hicho kisiwa, si ndio?
Mimi naendaga kila mara kwa mara kuvua, ndio maana natoa ninayoyaona kule.
Maisha ya pale yako vipi? Kwa sababu ni wanaume tu ndio ambao wanaishi pale. Shughuli za kupika.
Sasa maisha ya pale tunaenda kwa maana kule kuna watu wanapika hoteli kama wanaume. Si unajua mjini Yadika sasa hivi sana sana wanaume wanapika. Na kule wanapika wanaume kama chai na vinginevyo. Ndo maisha yaliyoko pale. Maana vyakula vyenyewe hawalimi kule bali vinaijua huku ndo vinapelekwa kule. 60% wanaopika hata chai pale ni wanaume. Unakuta hata bei ya chakula ni kubwa kuzidi kama tunayokula huku. Changamoto zilizoko kule.
Sawa, kwenye hili ziwa kuna wanyama pia ambao ni hatarishi au viumbe hatarishi. Kuna mamba, kuna kiboko. Ukiwa mziwani labda umeshakutana labda na mamba, kiboko.
Mara nyingi, sio mara moja. Mfano, hata ili eneo tunaloishi mamba waga wanapatikana, maana unaona ukanda wa magharibi wa kaskazini tuna msitu. 60% waga wanatoka mamba yale mazingira na kuja kunyemelea kama hizi sehemu kutembea, ila hawajawahi kusanikia kukamata mtu nikiwa haya maeneo. Waga nasikia tu alikamatwa mtu, ila sijawahi kushuhudia anakamatwa. Waga nasikia tu mamba kwa kweli wapo. Kiboko naye yeye waga anapita nyakati za sikukuu, waga anapenda sana kupita haya mazingira.
Niangalie mimi.
Kwa kumjulia kiboko kwamba alipita, anaweza akapita usiku msimuone, lakini mitumbu yote hufunikwa, ambayo unakuta ile mitumbu iliyokuwa ziwani unakuta imefunikwa. Pale utakuwa umejua kiboko alipita usiku, hii ni ajali.
Yaani kiboko akipita hii mitumba ambayo tumeiona imekaa hivi, tunakuta imegeuka.
Yaani jinsi unavyoiona hii mitumbu ilivyokaa, acha ile ya mashine, ile ya midogo midogo hii, unakuta imegeuzwa, imefunikwa. Kwa maana yeye anapopita usiku waga anapita kwa vurugu kama hizo. Unaona, ila hajawahi kuleta ajali yoyote au kusababisha ajali yoyote kulingana na hilo. Muda mwingine hususa kama nyakati za sikukuu, hupita mchana. Unaona watu wakimshuhudia au asubuhi au mchana. Hupita tu, anapita haya mazingira karibu na mwaroni kama akisherekea na yeye labda. Tunaweza kusema kwamba kwenye hili eneo tulilonalo waga kuna sehemu moja wanaita Nyambala ambako 60% watu wanaenda kuogea yale mazingira. Yale mazingira huwa ni hatarishi sana. Hususa yamepeleka watu wengi wa aina nyingi sana. Jinsia haichagui.
Maana kule kunaonekana kama sisi tunavyofahamu hapa tulipokaa hivi, wakati tunafahamu kuna chunuzi. Maana mnaweza mkawa hata watano, sita, saba mnaoga, afu mwenzenu akawapotea, kuja kumuona muda huo huo ameibuka na amekufa. Ile huwa ni kama jini au hatujui na sisi ni waga ni kitu gani, labda kwa hilo labda sielewi sasa kilichopo, labda wengine waga wanadai labda kuna vitu viliachwa na watu wa zamani vya matambiko. Hatujui kinachoendelea yani, na maana tunachagua tuna sisi kama wewe unavyoona hivi.
Hii haiwatii hofu nyewe kwa upande wenu, labda kuona hii kazi labda
60% kwa watu ambao yani tunakaa hili eneo. Kwa hususa kama mimi hapa, huwezi hata ukaniambia kwenda kuchezea maeneo, mimi waga naogopa. Ila baadhi ya wengine waga wanaenda tu kama kawaida, wanaona jambo la kawaida. Lakini hata mimi mtoto wangu aweza kaenda mazingira yale, maana wengi wamepoteza maisha nikiwaangalia na nikiwashuhudia na tukiwafuata katika yale maeneo wamekufa. Hususa kama wageni wanapenda sana kufia hayo mazingira.
Watu wageni ndo wanapoteza sana maisha.
Watu wageni yani wanapenda sana kufia yale mazingira. Kama wageni yani hususa wanakufa mno.
Sawa, shughuli zenu za uvuvi tunaona mara nyingi huwa zinafanyika sana usiku.
Ndio.
Kuna watu ambao hawafahamu na wanapenda kufahamu kwa nini mnafanyaga shughuli ya uvuvi usiku, labda samaki hawapatikani mchana au
Hapo unaweza ukauliza kwa sababu moja, maana uvuvi tunaenda idara tunatofautiana. Kuna uvuvi wa dagaa, uvuvi wa nyavu na uvuvi wa ndoano. Uvuvi wa ndoano asilimia usiku huwezi ukautega, maana wenyewe unastahili utege mchana tu.
ndoano.
Ndoano zinategwa mchana, haijalishi hata kama ungelilaza usiku, lakini zinategwa mchana, usiku uziwezi kuzitega ndoano. Unaona? Udagaa sasa, dagaa sana sana asilimia 60 inategwa usiku kulingana yenyewe inatumia giza na karabai. Karabai huwezi ukaziwasha mchana wakati kuna jua. Lakini nyavu kama nyavu zenyewe zinategwa usiku, kwa maana na zenyewe waga zinapelekwa kulazwa majini. Ndio maana shughuli nyingi wake hufanyika usiku, si kwamba labda kwa sababu ni kazi ambazo za mahakama au kuibia serikali, hapana. Unakuta zile kazi zinaendana na wakati ule ndo zinatakiwa zifanyike. Mfano kama dagaa nilivyokuambia na nyavu.
Kwa miaka 13 ambayo umekuwa kwenye shughuli hii ya uvuvi, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kwa shughuli ambayo nimeifanya hii unajivunia kuwa umekifanya kutokana na shughuli ya uvuvi?
Mimi maisha yangu, cha kwanza kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mimi kuniwezesha katika uvuvi, maana nilifanya kazi ya nchi kavu zikanishinda. Nikarejea katika uvuvi, nimefanya ndani ya miaka 13. Cha kwanza kabisa kujivunia. Miaka 13 hiyo kwanza nilioa mwanamke nikatoa mahali. Miaka 13 hiyo nimenunua kiwanja nikajenga na nyumba ya vyumba 5.
Sawa, vizuri sana. Inasemekana kwamba wavuvi wengi pesa zao ni kama watu ambao wapo kwenye machimbo. Hii ni scenario ambayo pia mimi nimeikuta kwamba fedha zao huwa hazikai.
Ndio.
Yaani ni fedha mtu ambaye anaweza akaipata ametoka huko ziwani, lakini akaitumia kwa luxury, yani kwa starehe kwa muda mfupi na zikaisha bila kuwa na mipangilio maalum.
Nimekusikiliza, ninakusikiliza na kuelewa.
Hii iko vipi na ina ukweli kiasi gani?
Hapana, ni kweli kabisa hilo ulilolisikia ni kweli. 60% hela za wavuvi mimi nadhaniaga kwamba labda unakuta zina madawa kwa imani tunazowekeana sasa. Au unakuta hela zile kama zina laana yani. Maana 60% kwa watu waliozipata zile hela na kuzitumia vizuri ni wachache sana. Kwa 100% unakuta ni 20%. Maana 80% unakuta ni walevi, ni mamalaya, yani ni watu wasioeleweka. Yani unakuta wale watu kama akili zao yani zimechanganyikiwa kidogo. Maana unakuta yule mtu kama amepoteza network ya kimaisha. Unaona hayuko katika mwanga wa maisha. Hususa ile hela 60% waga wanadai kwamba labda unakuta zile hela tunapoenda kuzipokea kwa wale matajiri wanaotupa unakuta zina madawa au la. Hatuelewagi sasa. Yale ndio waga yanaonekana kwa hivyo kwa kweli.
Kwa hiyo mara nyingi sana asilimia kubwa pesa zao hazikai.
Ni kweli kabisa, asilimia kubwa akishaipata hela hata sasa hivi ungempa milioni 1 inaweza kaisha kwa leo, maana starehe atakazozifanya na ambazo hakuwa nazo. Sio kwamba starehe atakazozifanya ni kujipanga kimaisha, hapana. Starehe anayoenda kuifanya labda ni kunywa pombe, wanawake na mengineyo, yani yale madhaifu sasa. Bange nini ndo unakuta starehe zao ni hizo wengi wao.